Leo naomba kuongea na Bi Msumi. Bi Msumi, popote ulipo, naomba usikilize ushauri huu. Bi Msumi, kaa chini, jitafakari sana, jitafakari sana, then rekebisha pale ulipokosea. Alafu usitumie nguvu nyingi kuhonga vijana, kuwapa UVCCM pesa. Sasa hivi umeandaa na timu nyingine, sijui timu kataa maandamano. No. Nakumbuka Lema aliwahi kusema bungeni, kuna siku wananchi wataandamana bila Chadema, wataandamana bila Kafu, wataandamana bila kuambiwa na mtu, wataandamana wao kwa wao, kwa sababu nafsi zitabeba mambo mengi, alafu zitakuwa zimechoka, watahitaji kutua mzigo. Na ndio hicho kinachoendelea. Na nyinyi UVCCM, acha niwashauri kitu kimoja ambacho mjue. UVCCM humo humo kuna vijana ambao wako natekwa na uawa ndani ya UVCCM humo humo, ambao ukipinga tu hoja yoyote kwenye comment au kwenye grupu zao, baada ya wiki nini unaona mtu shwara kapotea. Hivyo mweze kujiuliza kama wenyewe kwa wenyewe mnafanyiwa hivyo, je, zamu yenu itakuwaje? Hamjiulizi hilo swali? Miaka mitatu minne iliyopita, nani alikuwa anajua leo Humphrey Polepole atapotezwa na wana CCM mwenyewe? Ni nani? Nani alikuwa anajua Humphrey Polepole leo atakuwa hayupo kwenye ramani ya dunia? Ni nani? Waliofanya hivyo ni watu gani? CCM mwenyewe. Bi Msumi, na kuapia wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu, na kuapia. Na kuapia. Na najua klipu zangu zote huwa zinamfikia Bi Msumi. Hii nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, Bi Msumi. Yaani usipobadilika na kukaa chini ukasikiliza matakwa ya wananchi wanataka nini, Bi Msumi. Trust me. Trust me. Hii clip isevu na wewe mwezi wa tatu. Mpaka mwezi wa tatu ufike. Trust me. Kama sio kwa nguvu ya wananchi, basi kwenye chama hicho hicho cha Mapinduzi watakupindua na watakuua na utazikwa. Na Emmanuel Nchimbi atafanya nini? Atakuwa rais vile vile. Atakuwa president. Leo hii mumeanza kumtia vitisho nini, aandike barua ku resign. Yes, ataandika. Nchimbi leo mnamutishia tishia tishia kila siku andike barua ku resign. Yes, ataandika, ata resign, lakini revenge yake, return yake itakuwa salama na wananchi. Mimi sio Chadema, mimi sio CUF, mimi si CCM. Ijapokuwa CCM niliwahi kuwachangia sana michango mingi kwenye kampeni, nilichochangia sana kipindi cha nyuma. Lakini mimi ni mtu ambaye naisimamia haki na kutetea haki ya wananchi. Bi Msumi, leo watu Tanzania inakuwa ni uwanja wa mauaji. Hakuna Mtanzania yote ambaye ana furaha. Mtu anakuwa akiingia ndani kufunga mlango wake alale, anakuwa anajiuliza, leo vipi nitaamka salama kweli? Maisha wa Tanzania yote ni maisha ya hofu. Unaona? Na wao wanuka mikojo yote hivyo vikojozi wote wa UVCCM wote. Wenyewe wanajua kabisa ukweli. Ila akishapewa vile vya kumi kumi tu na kanga basi. Ila trust me, nyinyi UVCCM haya yatakuja kuwamaliza nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mtamalizana. Mtamalizana kabisa. Leo Polepole kapotezwa kwenye ramani ya dunia. Tundu Lissu mmemweka jela kisa tu kuhofia atawapiga KO kwenye uchaguzi, mkamweka ndani. Anayejiamini anapambana na adui yake uso kwa uso na sio kutumia madaraka kumwangamiza adui. No. Kama unajiamini, ingia ulingoni, pambana naye. Bi Msumi una mwisho mbaya. Bi Msumi. Bi Msumi utakufa wewe vibaya. Au watu wengi wa UVCCM, angalia maisha yalivyobadilika. Enzi ya Magufuli kulikuwa hakuna watu wanaojiuza kwenye mitandao, wanawake mara wanauza nini, anauza nini, anauza sijui Tigo, anauza nini.
Walikuwa wapo. Leo hii wanawake wote wanakimbilia kwenye biashara ya kujiuza, kuuza miili yao ili wapate riziki. Hayo ndio maisha ya Mtanzania. Wanafanya hivyo kwa sababu hamna namna ya kuishi. Alafu maji mnakata, alafu mnapelekea tu bili eti walipe maji. Who are you? Nani alipe maji? Hebu achane hizo. Achaneni hizo. Kabisa. Kabisa. Bimsumi, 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 Bimsumi. Usipokaa chini ujitafakari kama unapenda maisha yako. Yaani hii 2026. 2026 Bimsumi. Wallahi na kuapia. Bimsumi utazikwa. Tena utakufa kifo kibaya wewe na kuhurumia wewe. Hey. Aha.